Wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa ya kimaajabu kidogo, yaani mikataba ilikuwa na vipengele vya kustaajabisha. Mchezaji namba 1 bwana ni Neymar. Neymar alivyosajiliwa na FC Barcelona, unajua kwenye mkataba wake kuna kipengele gani?
Eh.
Aliwapa Barcelona kipengele kwamba kila mwezi mara moja rafiki zake 8 kutoka Brazil lazima wawe wanasafirishwa kutoka Brazil mpaka Barcelona kuja kupati na Neymar, na gharama zote za usafiri, malazi, chakula ilikuwa juu ya Barcelona.
Mm. Eh. Eh.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna mchezaji anaitwa Christopher Rifo, aliwahi kucheza Eintracht Frankfurt, ni Mkongomani huyo.
Mm.
Yeye wakati anaenda kucheza Ujerumani, kwenye kipengele chake kimojawapo cha mkataba kilisema Frankfurt wamfundishe mkewe kupika vyakula vya Kijerumani ili aweze kusurvive kule, na kipengele kilitekelezwa. Mchezaji mwingine ni Ronaldinho. Yeye aliporudi nyumbani kwao kucheza kule Flamengo ya Brazil, kwenye mkataba wake aliweka kipengele kwamba angalau kwa wiki mara mbili aruhusiwe kwenda klabu, Ronaldinho. Lakini mchezaji mwingine ni Dennis Bergkamp, amewahi kuchezea Arsenal pia, utakumbuka ni Mholanzi huyu.
Mm. Mm.
Yeye Arsenal kwenye mkataba wake na yeye aliwekea kipengele kwamba nyakati zote Arsenal itakapokuwa inasafiri kwa kutumia ndege, yeye asijumuishwe kwenye kikosi, badala yake atafutiwe treni au usafiri mwingine wowote ndio mpeleke kwenye safari yoyote ambayo itahusisha Arsenal kupanda ndege.
Mm. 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 Mm.
Mchezaji mwingine bwana ni Samuel Eto'o. Eto'o wakati ameondoka huku kwenye soka la ushindani ameenda kucheza Urusi kwenye klabu ya Anzhi Makhachkala. Yeye aliwaambia wale jamaa kutoka Moscow kwenda uwanja wa mechi wowote lazima wamlipie ndege.
Mm.
Yaani yeye hawezi kutumia usafiri mwingine. Mchezaji mwingine ni Rafael van der Vaart ambaye amewahi kucheza Real Madrid, amecheza Tottenham Hotspur.
Mm.
Huyo kwenye mkataba wake alipoenda kuichezea Real Betis ya Hispania, aliwaambia kwenye mkataba wake. Tena sasa huyu uzuri ilikuwa ni klabu ndio inampa yeye hicho kipengele kwamba marufuku kuvaa viatu vyenye rangi nyekundu. Kisa ni nini? Wapinzani wao ni Sevilla ambao jezi zao zinatumia rangi nyeupe na nyekundu.
Nyekundu.
Kwa hiyo yule Van der Vaart kwa kufuatisha yale masharti alivuna zaidi ya euro milioni 1.600,000 baada ya mkataba wake kukamilika kwa kukubali masharti ya Betis.
Eh.
Na mchezaji wa mwisho ni Mario Balotelli.
Mm.
Yeye wakati anaenda Liverpool, Liverpool alimpa masharti kwamba usipopewa kadi nyekundu wala usipofanya vitendo vibaya, kwa mfano kutemea wapinzani mate, kuanzisha jambo lolote ambalo litavunja amani uwanjani, yani usifanye vurugu yoyote.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Na yeye alivuna zaidi ya pound milioni 1 kwenye mkataba wake ulipomalizika. Na nafikiri nisimsahau Luis Suarez.
Eh.
Yeye bwana wakati ameng'ata mtu akiwa Ajax, akiwa Liverpool na timu ya taifa ya Uruguay, alipomng'ata Chiellini kwenye World Cup 2014, basi wakati wanamchukua walimwekea hayo masharti pia kwenye mkataba wake, kwa sababu alionekana na muendelezo wa tabia ya kung'ata watu.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wachezaji ambao vipengele vyao vya mikataba vilikuwa unusual, vilikuwa vya kawaida kama ambavyo tumezoea kuona kwenye mikataba ya wachezaji wengine.
Mm.